Na pale DJ Dibul akisapere event. Una event pale hivi za wasapere zinatana hapo. Unajua ilikuwa wapi kwanza? Ilikuwa Qatar. What got me was it seems like half the population of women in Kenya wako huko, man.
Eh, wameenda huko.
Hey, dunia imejaa hiyo we wa matha madem.
Huko ukienda na sijui mbona wakienda huko watakai kurudi.
Wasapere, what's happening? Good times, good times.
Eh, mtu anaenda anarudi.
Ai, wewe unaweza rudi.
Ukienda huko.
Probably. What I tend to think ni if you enter such places, live for more than 5 years plus, ushaanza kujenga maisha ingine huko, man.
Nishakuwa nini?
So and then huku, what are you coming back to? Apart from your people, what are you coming back to?
Hakuna.
Like you go to States, apart from having residency here and having your family here, you're not really coming back to a lot because you don't have business. Per se. Even if you have business, they can run without you. Za hapa Kenya si as important as za huko mali huko. Because sasa kwa zinakutoa toa, zinakupeleka toara.
Kwa hivyo tu unaamua tu kukaa huko.
Kenya is just to escape now because now you have two places. You have two homes. Yeah, you have two homes.
Na maana unaendaga huko mnakuja huku na familia ingine watu wana huko.
Na kwa hivyo unajiuliza, my guy, nikirudia mtaa narudi kufanya?
Unarudi.
Unless you have family now, family of toys. But if you went there without family, my guy, living good times. No, I tell you what, no matter young people are not getting visas. I mean, I know you can start your life any day, anytime. That I know.
Lakini sasa
We utaingia uingie shule ama uingie shughuli kweli. A lady ataingia na oleke. But then umetoke huko, she has a toy from that place. True that. Yeah, you tell me umse unamtoa huko. Like when you have a toy from a United States guy, you can do that shughuli for the toy to be a citizen.
Huko.
Yeah. Nataka naturalization hizo stuff. You have to undergo that shit, man.
Lakini zinakuwaga tu hizi bylaws zao, wanajuaga tu wakiziweka.
So when the toi is the US citizen and the dad is a US citizen, it becomes easier for the mother to be. Yeah, but now so the process becomes very easy.
Mnaenda wote.
Yeah. Eventually, but now for the mother it will take some time.
Okay.
Ni deadly.
US.
If you're not married, you have to like give 90 days. Unaona ukiingia hiyo mtaa, miezi 3 isiishe kama mjaoana.
Mkiwa huko.
Si ulituambia umekuja huku juu ya fiance. Isiishe kama mjaoana.
Lazima muoane.
Wewe be the budget or no budget.
Lakini si mnaweza oana after mdivorce.
No, it take some time because mse wako lazima apate papers.
Oh, okay.
It take some time wewe. Alafu ujue state walikuwa wanafuatilia hizo stuff, my guy. Tunajua hapa uliingia ukatuambia uko married. What happened, my guy? What happened to that shit? What happened to that?
Where's your woman?
So ulitupima and some of you don't have papers because mlitoka mapema. Now we know that thing goes.